Nyingi. Yesu, asante kwa wote tutakaosikia neno hili tukapate kubarikiwa, ni katika jina lako Yesu. Amen, amen, amen. Karibu.
Haleluya! Ongeza makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Basi ambayo kwa mbali na kukaribisha katika viwanja hivi tuweze kujifunza tena kwa siku ya tatu.
Usirukeruke yani
Leo ni siku ya mwisho kabisa katika mafundisho haya na katika kujifunza. Kwa kukaribisha sana ambaye bado uko mbali, hujachelewa. Yesu anakupenda sana na Yesu ana upendeleo, bali kila mtu ambaye alikiri jina lake, huyu Yesu aliweza kumuonekania na huyu Yesu aliweza kumponya, huyu Yesu aliweza kumganga. Tunahubiri habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Huyu Yesu yuko hai, ni mtu pekee ambaye anaishi mpaka sasa hivi.
Uraho. Uraho.
Zaidi ya miaka 2000 iliyopita huyu Yesu alikuja duniani. Alizaliwa na mwanamke anaitwa Bikira Maria, akazaliwa pale Bethlehem, akakulia mji unaitwa Nazareti. Amekaa pale, lakini baadaye ilipofika miaka 30 akaanza kuifanya kazi ya mpango maalum wa Mungu wa kuwakomboa wanadamu. Huyu Yesu anakupenda sana mama, huyu Yesu anakupenda sana baba, huyu Yesu hajakukatia tamaa kama wanadamu ambavyo wanaweza kukatia tamaa. Mungu akukatii tamaa. Mungu anakupenda na Mungu anapenda wanadamu wote. Ndio maana anaponyesha mvua ananyesha kwa wanadamu wote, jua inapowaka na kwa wanadamu wote.
Umemaliza kupanga namba?
Lakini wanadamu wenzetu wanaweza kukutenga. Hapo nyumbani mama unaweza kutengwa, hapo nyumbani kaka unaweza kutengwa, kwa sababu una uchumi imara, kwa sababu una afya mgogoro. Wanasema umetumalizia pesa, napeleka hospitali umetumalizia pesa. Lakini huyu Yesu akukatii tamaa, anakuhitaji jinsi ulivyo.
Amen.
Haleluya, anakuhitaji jinsi ulivyo Yesu. Yesu ni wa huruma sana, anakuhitaji jinsi ulivyo. Mpendwa, tumekuwepo hapa, hii ni siku ya tatu. Tumeanza hapa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tulijifunza kwa habari ya kumpenda Mungu. Tulijifunza siku ya kwanza kwamba yatupasa kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote. Nimpende Bwana Mungu kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote. Tulisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 7 siku ya kwanza. Tukaangalia habari hizi, kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wote, kwa akili zote na kwa nguvu zote. Kumbe ukimpenda Mungu wako kwa moyo wako wote hautapata madhara. Angalia watu wengine wamewapenda watu wengine. Kuna vijana wengine wamejichanganya, wamependa sana watu wao wa karibu, wamependa sana wake zao, wamependa sana waume zao, wameshindwa kumpenda Bwana Mungu. Inapotokea tatizo, unasikia kwamba mtu anaamua kujiua. Matukio ya kujiua yamekuwa mengi sana. Na leo mkoa wa Kagera watu wanakunywa parapos. Unasikia tu kule wamekunywa parafos, unasikia kule huyu amejiua, unasikia kule mtu amejiua. Ukifuatia ni nini? Mapenzi. Fuatia ni nini? Madeni. Fuatia ni nini? Ndoa imekuwa mgogoro. Mama na baba ndani ya ndoa, ndani ya familia hawaelewani, ni migogoro mikubwa sana, wamekuwa kwenye matatizo makubwa sana. Mmoja anaamua kujiua, baba anaamua kujiua, anakunywa parafos. Kwa nini? Kwa sababu amempenda sana, amempenda sana, ameweka moyoni mwake huyo mwanaume. Lakini kumbe jioni ya leo na kukumbusha kwamba ya kupasa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh?
Haleluya,
Ngoja kwanza nipandishe. Sawa. Eh?
haleluya.
Usimame hapa.
Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote.
Ngoja nikuonyeshe. Wakati rekodi unaweka sehemu moja hivi.
Akili yako ukimpenda Bwana Mungu, maana yake utaweza kufanya mambo vizuri, utakuwa na akili ambayo imetulia.
Tutumie hii. Sasa wewe ndio umesababisha. Njoo kama hapa.
Lakini usipompenda Bwana Mungu kwa akili zako zote, ni kwamba akili yako itaanza kuwaza vitu vingine, utaanza kuwaza mapenzi mpaka unafikia hatua unajiua.
Hii inaenda kuseti moja kwa moja. Mbona inagiza hauna mwanga.
Lakini huyu Yesu ukishampokea, maana yake unakuwa umemweka Mungu ndani mwako. Ukimweka Mungu ndani mwako, ndani ya akili zako, maana yake ni kwamba yeyote yule kwenye ndoa akitaka